E bana, mimi naitwa Duda Boss, ni project planner wa Nyasubi.
Oh yeah.
Yes, na tuna organize, unajua Nyasubi now is just like a foundation.
Oh yeah.
Umeona vitu kama hizo.
Mm.
So mimi ni project planner, kwa hiyo tunapokuwa na project ama career ya Nyasubi kama family, basi nasimamia, maana Nyasubi ni familia kubwa.
Mm.
Okay.
Ya imeanza na jambo hili la kwanza ambalo leo tuko nalo hapa na Gold FM.
Okay.
Yeah, obvious ni kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Yes.
True that.
Yeah.
Bana, Duda Boss.
Duda Boss amesema yeye ni planner, eh?
Sikiliza hilo jina mwana. Ishi nalo. Achana na mambo mengine, unawahi sana.
Ah, uzungu mwingi sana.
Ishi na hilo.
Sawa, Duda Boss.
Yes.
Put in a bracket Duda Boss.
Yes, Duda Boss.
Yes.
Ah,
Kwa hiyo inaonekana ile michongo, huyu ni mtu inaonekana ana facilitate sasa.
Duda Boss. Shasikia ile boss hapo mbele.
Michongo inaenda sasa.
Yes, zingatia hiyo.
Ila sio ile boss ya hii ni boss ya Nyasubi.
Zingatia hiyo boss. Yes, hiyo hiyo.
Kwa nini tulijiita Duda Boss? Yani why?
Ilitoka nani?
Kwa nini?
Toka nani?
Kwa nini? Kwa nini hatukujiita hata Shija? Duda Shija?
Yes, obvious, jina la Duda kuna mwanangu ambaye alini bless, yani kuna mshikaji alikuwa ni mwanaharakati anaitwa Duda.
Oh yes.
Okay.
Tulikuwa naye, yes. Sasa zile harakati zake alinirithisha mimi na ni harakati hizi za entertainment.
Pardon kidogo. Okay. Oh.
So mimi nikaja extra miles zaidi, nikawa na vitu extra.
Okay.
Okay.
Washikaji wakasema, ah bana we ni boss. Yaani maana yake sio tu ubosi wa hela, lakini pia ubosi wa fikra na plan.
Wow. Eh.
Ndio pale unaona ni planning manager.
Wow. Creator.
Okay.
Yes.
Nice bwana.
Okay.
Amekwambia yeye ni creator. Eh, upana wa fikra. Mambo ya planning.
Yeah.
Sawa sawa. Nice.
Okay, sawa. Nyasubi mna jambo.
Ndio.
Imekuwa muda mrefu sana.
Yes.
Tumekupa nafasi ya kuintroduce.
Yes.
Usituambie ni jambo gani kwa sababu imekwenda viral sana kwenye social networks.
Kabisa.
Ukiangalia kwenye magrupu ya WhatsApp taarifa imesambaa sana, watu mtaani, radio kwa sana.
Yes.
Nyasubi inaundwa na watu wangapi?
Nyasubi ni familia na ni familia ambayo ni familia kubwa sana yani. Kuna wasanii, kuna mamodels, kuna mapresenter.
Okay. Okay.
Yes, yani ni familia ambayo ina waigizaji.
Oh yes.
Umeona, ndio maana leo umeona tumekuja, hatujaja tu kama familia ya Nyasubi, lakini pia tumekuja na models unawaona hapo.
Okay. Okay.
Ya Warimbwende wako wengi, lakini pia tunao washikaji, tunao madesigner ambao pia wanahusika ndani ya familia ya Nyasubi.
Okay.
Nyasubi na ma DJ pia, yani kuna
Ah, hello.
Bwana.
official Nyasubi DJ.
Sasa Nyasubi bwana wewe kwa taasisi.
Sasa mbona Nyasubi nakuchanganya.
Yes, ndio maana kuna content iliingia akasema kuna jambo Jumatatu hii taasisi mbili zinakutana alafu kuna jambo moja
Eh.
Okay.
Hello.
unyade sana yani. Yes.
Basi poa. Pass mic. Mimi natamani pass mic hapa hivi. Alafu tutaenda taratibu kabisa. Nadhani tumekwisha piga story nyingi kwenye The Joint. Nafikiri ilikuwa ni last year if I'm not mistake. Tukazungumzia kuhusiana na muziki na nini, lakini tukazungumza mambo mengi sana. Wewe ni mtu ambaye pia umeonekana kupush pia swala la Nyasubi tuna jambo.
Yeah.
Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, utawala wa kwako.
Utawala wangu, lakini sijui naongea nini.
Tuzetu. Na nimesema kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, anatamani kujua nani huyu ambaye sasa hivi na mic iko kwa nani sasa hivi ambaye utawala wake.
Nani huyu? Utawala wake. Eh, utawala wake nani huyu?
Mic iko kwa nani huyu?
Yeah. Bwana, mimi naitwa Nacha, au sio, moja kati ya watu ambao nawakilisha Nyasubi since day one, so na najisikia furaha kuwa hapa. Umesema ni mwaka mimi sijapita hapa, hatujafanya mahojiano mwaka, so leo tunafanya mahojiano na nafurahi kuona niko nyumbani na niko na ndugu zangu, tumeorganize jambo na limekuwa jambo.
Okay. Okay. Yeah, true.
Yeah.
Oh yeah. Hivi kuorganize jambo, wazo lilianza kwa nani? Lilitoka wapi?
Hili jambo sisi tumelikuta. By the way, since day one tulikuwa tunatamani kufanya jambo,
Okay.
Oh yeah.
yaani Nyasubi tufanye kitu cha ushirikiano, umenielewa?
Okay.
So Duda the Boss ndo organizer wa hili jambo,
Okay.
Okay.
alileta plan kwa kushirikiana na Ghost hapa. Kwa alileta plani, akanipigia simu akaniambia, bana, mimi na mpango huu na huu na huu na huu.
Okay.
Nikasema basi jambo jema, nikawasiliana na Bea.
Oh yeah.
Umenielewa eh? Kwa hivyo Bea alipita hapa, nikamwambia Bea pita kwa Ghost pale. Kwa hiyo wakakutana Bea na Ghost wakaanzisha project and then wakanitumia mimi, nilikuwa Dar, Chidi alikuwa yuko Mwanza, lakini nikamwambia hivi mimi nina ratiba, nikamwambia naenda Geita, nikitoka hapo nitapita,
Oh yes.
Okay.
tulifanye kwa ukubwa, umenielewa?
True.
Ya, kwa hiyo Walikuwa wavumilivu kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 4, ilikuwa Dude mwezi wa 4, lakini mimi nimekuja mwezi wa 7. Kwa hiyo ni miezi mitatu mbele, lakini wamevumilia, nimefika, tumeplani, tumefanya jambo kwa ushirikiano, ndio limekuja.
Okay.
Kwa hiyo lilianzishwa na kina Duda and then mimi nikaja nikalivaa mbele nikaliendeleza, na ni jukumu langu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, tumeambiwa Nyasubi ni dude fulani kubwa sana, zito sana kiasi kwamba ukitamani kulibeba inawezekana likakufia bwana.
Dude fulani zito sana, yes. Sasa likakudondokea bwana.
Ukudondokea tu sio, unaweza kudondokea ukafiwa.
Dude linakudondokea na kupasua.
Bwana.
Dude fulani zito sana.
Wazo lilitoka kwa Buda pamoja na Agosti Kifaa, wakakushirikisha wewe, wewe ukamcheki Bear Beats, ukamwambia bana pita hapo Action Records kuna jambo linaweza likafanyika.
Duda, yes.
Chidimentary, wakati wazo linakufikia,
Yeah.
Wakati uko Mwanza muda huo.
Yeah.
yani wazo wana watu bana ili uliona nini? Uliona nini kwenye wazo mpaka ukaona na mimi naweza nikashiriki hapa?
Linapokuja swala la Nyasubi haijalishi inaweza kuwa ni kitu kidogo au kikubwa. Kwanza ni kukitekeleza kwa wajibu wako, kwa nafasi yako, and then matokeo ndiyo yatakuja kuleta lawama yako, kwa sababu kwenye sheria za kuishi vizuri na watu wanakwambia tekeleza wajibu ndo udai haki.
Okay. Okay. Okay.
Nimeshatekeleza wajibu wangu, haki yangu ni kujua kwamba wimbo au kitu fulani kinaenda wapi. Lakini wazo lilikuwa jepesi kwa sababu muziki ndio kitu tunaishi nacho.
Okay.
Mimi naishi Mwanza, maisha yangu yote yanaendeshwa na muziki.
Okay.
Nacha simu zangu tukiwa tofauti mikoa, mfano nikiwa Mwanza akiwa Dar es Salaam, au nikiwa Kahama, au yeye akiwa Kahama mimi nikiwa Dar es Salaam, simu zote zinazoingia huwa ni kuhusiana na muziki, wapi tunakwama, wapi tumefika, wapi tunahitaji kwenda, nini kifanyiwe kazi na vitu vingine. Kwa hiyo Duda tunamshukuru kwa kuanzisha hichi kitu, sisi tumeboresha. Ilikuwa ni skeleton, tumeongeza nyama, kwa hiyo tuendelee kusonga mbele.
Tuliishia kwa Chidimentary pale akitueleza kuhusiana na the way ambavyo jambo likija la Nyasubi alihitaji kujishauri mara mbili.
Namna alivyopokea jambo. Oh yeah.
Unatakiwa unalipokea alafu unaona namna gani ya kufanya, tunafanya. Gosi Kifaa yuko hapa, producer ambaye unaweza ukawa umefanya vitu vingi sana ndani ya manispaa, umeshape sana industry, lakini pia kuconnect baadhi ya wasanii wengine ambao huenda hawakuaminika kwa watu, leo wanaaminika na wanaendelea kufanya muziki.
Kabisa.
Wewe na Buda ndio watu ambao mlikaa mara ya kwanza na mka create wazo, mkaona mwashirikishe Nacha pamoja na Chidi ili mwisho wa siku jambo litokee.
Yep.
Kwanza ile fikra ambayo ilikuja mara ya kwanza kwamba tutafanya hivi kitakwenda hivi na hivi, sasa hivi tume accept kuona yes, tulichodhamiria kukifanya ndicho ambacho kinatokea.
Ya, iko hivyo, lakini kwa mwanzo unajua kifamilia kama familia huwa wanakaa jambo watu fulani then linafikishwa kwenye familia.
Okay.
Jambo lilikuwa, mpango ulikuwa sio yani mkubwa zaidi ya hivi ambavyo imetokea, lakini wanafamilia walipokutana ndio jambo limezidi kuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni mawazo ya wanafamilia wa Nyasubi yameleta ukubwa hili jambo.
Okay. Okay. Wewe na Buda mlifikiria baadaye ije kuwa nini baada ya jambo hili kutokea, au mwendelezo wake utakuwaje ili lije kuwa jambo fulani kubwa ambalo litaishi enzi na enzi?
Na ujue siku zote hata watu wa zamani walianzisha kupigania uhuru, ndio maana sasa hivi sisi tunaishi vizuri. Kwa hiyo huu ni mpango endelevu, sio tu kwa Nyasubi, yani imeanzishwa Nyasubi, inaweza ikatokea hata sehemu nyingine wakafanya.
Okay.
Na mpango wetu ni kwamba yani hili jambo litaendelea kuwepo na kuwepo na zitafanyika nyingi sana majambo kama hizi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Unahitaji?
Sawa. Nitakuja huko, nitakuja.
Okay. Sawa. Zitafanyika nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na zaidi.
Yeah.
Watu ambao wanashiriki kwenye hili jambo wanapataje faida? Wanapataje na wao kufaidika na jambo lao ambalo wamefanya?
True.
Ya, faida inayopatikana ni kama hivi, kuwakutanisha na kuwafungulia baadhi ya sehemu ambazo hawajafika au inakuwa ni ngumu kufika kwao kirahisi. Kwa mfano labda Gold FM tunamtambulisha labda tuseme Tony, Ali Wambele, Antonini.
Okay.
Kwa hiyo na yani sio kwa hapa tu, tunaangalia mbele zaidi, tunafungua milango ya yani zaidi na zaidi nchi mbalimbali sehemu na sehemu.
Okay. Okay. Sawa bwana. Bana Nacha, katika vitu ambavyo vinaletaga matatizo kwenye tunapokuwa tunakutana kama familia tunatengeneza jambo,
True, true.
Yes.
huwa ni masuala ya maslahi. Yaani tutakwenda mbele tutarudi nyuma, lakini yes, tunapoanza waga tunakuwa wote kwenye lengo moja, waga tunakuwa wote kwenye same level tunachokiwaza.
Lakini tutafika hapo eh. Oh yes.
Yeah.
Lakini tunapoanza kufanikiwa ndipo ambapo sasa challenges zinakuja nyingi, kwamba huyu anasema inawezekana, mbona kama Nacha anaonekana anafaidika sana, mbona kama Chidi inaonekana yeye ndo anaenda sana kuliko mimi, mbona kama
Mbona kama Chidi inaonekana hivi? Yes.
Yeah.
Antonini yeye ndo anaenda mimi, hapo hili jambo la kwetu wote.
Kabisa, kabisa.
Changamoto Anzaga hapo. Tumeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hizi challenges kama zitatokea ama endapo zitahitajika kutokea, sisi tunaweza tukazidhibiti kwa namna hii?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Unajua hili sio kwamba kundi sio kwamba kundi ambalo linafanya biashara ya muziki.
Oh yeah, naelewa. Okay.
Hii ni platform ambayo ya kusaidia vijana ambao wako Nyasubi pengine wajafika alipofika Nacha, wajafika alipofika Chidi.
Okay.
Kwa hiyo ni platform ya kusaidia pia wengine.
Okay.
Kusaidia vipi? Kashakwambia Ghost, inawezekana Antonini ilikuwa ni ngumu leo kufika Gold FM au wimbo wa Antonini kucheza kwenye vituo vingine vya radio, vya TV nje hapa.
Oh yeah. Okay.
Anafika vipi Antonini?
Oh yeah.
Bila kutumia mgongo wangu anafika vipi? Kwa hiyo hii imeanzishwa kwa lengo hiyo, ni kusaidia wengine pia kwa nafasi ambazo mimi niko nazo kuweza kusaidia vijana wengine ambao wako Nyasubi waweze kufika kirahisi.
Oh yeah.
Na ni rahisi zaidi mimi kumpigia mtu yoyote na kumwambia na jambo, au kuna mtu mkali anaitwa Tony kutoka Nyasubi
Oh yeah.
Oh yeah.
akamsupport wimbo wake, umenielewa? Kwa hiyo hii imeanzishwa kwa lengo hilo, sio faida, na hatujawahi kukaa kusema kwamba tuplani sijui pesa wala nini, hapana, kwa sababu kila mtu ana maisha yake.
Okay. Okay. Oh yeah.
Ghost ana maisha yake, Duda ana maisha yake, mimi na maisha yangu, Chidi na maisha yake, na wengine wote na maisha yao. Kwa hiyo hii ni foundation ya kusaidia vijana wengine ambao wanatokea Nyasubi ambapo ni ngumu pia kupata platform kirahisi. Kwa hiyo swala la maslahi sio swala la nini, hakuna, sidhani kama kuna maslahi makubwa kama kumpa mtu platform ya industry.
Oh yeah.
Yeah, hao ndio maslahi makubwa kwa sasa hivi kwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikirudi kwenye posti ambazo zinapostiwa ambazo ninyi mmeziposti, inaonyesha ni Nyasubi featuring Bea Beats.
Fair beats, yes.
Why?
Bea ni msanii na ngoma yangu moja inaitwa Hodi, Bea ndo kafanya chorus, tulifanya naye, ni msanii. Kwa hiyo kuanzisha kitu, unajua sisi bahati nzuri sisi sio watu ambao tunafungia mipaka watu. Kwa hiyo hata Travel siku moja ukija ukatukuta studio ukawa na verse, tunakwambia fanya, ikiwa mbaya tutakufuta.
Okay.
Umenielewa? Ila ikiwa kali tutasema Nyasubi featuring Traveler, umenielewa?
Traveler Bell.
Kwa hiyo Bea na Ghost alivyo create beats akapata chorus, nilivyoambiwa Duda akamwambia fanya. Ikasemekana oh, hapana, atafutwe mtu kwa sababu mwanzo alikuwa ni msanii gani ashirikishwe? Bele ni nani? Ilikuwa kati ya Bele au Mr.
Bene.
Blue ndo afanye chorus.
Oh yes, oh yes.
Nao walikuwa wameshaniambia mimi mapema, lakini nasikiliza chorus ya Bea, mimi naona iko sawa, umenielewa? Nikamwambia Bea afanye, hamna shida. Kwa hiyo Nyasubi featuring Bea kwa sababu Bea amedeliver kitu kizuri na tukuona haja ya kumfungia, kwa sababu lengo letu sio kuonekana wa binafsi, lengo ni kutengeneza muziki mzuri. Hiyo ndio point kubwa.
Oh yes.
Okay. Pointi kubwa ya lengo kutengeneza mziki mzuri, lakini ambao utaanzia Nyasubi.
Sio kwa ubinafsi.
Yeah.
Utaanzia Nyasubi, utawatoa watu wa Nyasubi, kuwapa platform watu wa Nyasubi.
Kabisa.
Oh yes.
Hatukuona kama hata pia kuwepo kwa Bea, huenda watu wengine wa Nyasubi wakaona mbona alitakiwa mtu wa Nyasubi pia.
Kwa nini amekuwepo Bea? Why asingekuwepo mwingine?
Yani why asingekuwepo mtu mwingine wa Nyasubi ili hili jambo likaenda Nyasubi, kwa sababu studio Nyasubi, verse watu Nyasubi, nani nani Nyasubi, video Nyasubi, ya mtu wa Kahama na nini, kila kitu.
Yes. Kinyasubi Nyasubi.
Why mtu anaweza akakaa akajiuliza mwingine. Tuweze kumfafanulia vizuri mtu akatuelewa, yani kwa majibu stahiki.
Ilikuwaje yani?
Nikikurudisha nyuma, nimekwambia hii ni platform.
Okay.
Bea ni producer mkubwa, ameshafanya vikubwa, amefanya hits nyingi.
Okay.
So kuweza kushiriki inasaidia watu.
Okay.
Ni lini leo Tony Bea angekaa kwenye kiti akamfanyia wimbo wake? Lini?
Okay.
Ingechukua muda pengine, umenielewa?
Oh yeah.
Lakini kupitia sisi tumeweza kukutanisha hiyo amefanya. Kwa hiyo Bea tu kufanya ni msaada pia kwa watu wengine. So tungeleta hivyo na kurudisha nyuma pia.
Okay.
Hatufanyi ubinafsi, tunafanya kwa ajili ya kusaidia wengine pia, kwa sababu tungeendesha hivyo tungesema hivi basi Ghost kwa anatokea Nyasubi, hata producer Bea asifanye, tutafute mtu mwingine.
Oh yeah. Fanye Ghost kivaa.
Lakini kwa nini tumemshirikisha Bea na Ghost ni producer mkali? Tulitaka kupata kitu cha tofauti kwamba Bea afanye unyama wake. Ndio maana kwa kitu msichokijua, Bea amefanya tu instrumental akaondoka, and then mixing na mastering yote chini ya kichwa cha bwana mkubwa hapa akafanya. Kwa hiyo ni heshima kubwa.
Bwana adui yao.
Kwa hiyo hii ni platform, ni zaidi ya hicho ambacho watu wanaongea. Yeah, man.
Okay, sawa bwana. Natamani kusikia kitu kutoka kwa Chidi.
Sawa.
Chidi, kuna yes, kuna Wakati tunazungumza jambo siku kadhaa nyuma,
Tupass.
Yeah.
ulisema hili jambo linatakiwa kila mtu alipush kwa namna yake liende,
Yeah.
True.
kwa namna ambayo ataona bwana, mimi nahisi nikifanya linaweza likasogea,
Yes.
Kafika sehemu.
Yeah.
basi lifanye litasogea.
Eh.
Yeah. Yeah.
Na huenda kwa namna moja ama nyingine watu wamefanya kwa namna yao, kwa uwezo wao, umeelewa?
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Tunaweza tukawashukuru kwa hilo.
Yeah. Yeah.
Tunaweza tukaona kwamba chachu kubwa ambayo ilifanya muziki wetu wa manispaa usisogee ni kutokuwa na foundation kama hii.
Ngoja ni kurudishe nyuma. Sidhani kama kweli umoja ni nguvu, lakini ushirikiano ndo kitu ambacho kilikuwa kina miss.
Oh yeah.
Oh yes.
Okay.
Ukiniangalia mimi sipo pale alipo Nacha, huo ndio
Eh.
Okay.
ukweli,
Eh.
Yeah, true.
lakini sio rahisi mimi kuvuka madaraja ambayo amevuka Nacha bila. Dunia ya sasa hivi lazima uwe unamjua nani kumsikia nani, umeelewa?
Yeah, true. Yeah, true.
Okay, okay.
Yeah.
Kwa hiyo hichi kinamrahisishia yoyote kati yetu, kwa sababu humu ndani kwenye hii foundation utakuta mapresenter, utakuta ma DJ, mamodo, ma designer, watu mbalimbali.
Oh yes.
Mimi Chidimentary nao sio watu wanaomjua Costa.
Oh yeah.
Watu wote wanaonijua mimi sio wanaomjua Traveler Bank.
Oh yeah.
Watu wanaomtegemea, wanaomheshimu Traveler sio watu wanaoweza kuniheshimu mimi.
Okay.
Oh yeah.
Leo nikisema nasafiri kwenda Zanzibar, Traveler ukatanguliza simu, anakuja ndugu yangu anatokea Nyasubi anaitwa Chidimentary, mimi ni rahisi kwenda kuishi VIP kuliko kuishi regular.
Oh yeah. Oh yeah, true.
Kwa hiyo hichi kilikuwa kinaferisha.
Oh yeah.
Mitaa iko mingi, Nyasubi tunaanzisha tu, akitokea wa Malunga, akitokea sehemu nyingine, changamoto ambazo tunazipata tukiwa wengi
Okay.
Mm.
tunazitatua kirahisi kuliko ambavyo ningetatua nikiwa mmoja.
Oh yeah.
Mimi na Nacha ni mashahidi kwa jinsi ambavyo game ya Kahama tunaipigania tukiwa nje ya mkoa wetu.
Oh yeah, true.
Kwa hiyo hichi tunamwepushia Tony asije kuikatia tamaa sanaa yake alionayo moyoni.
Okay.
Tunamwepushia Ghost asione kuwa ni mzigo kusaidia wasanii manispaa.
Okay.
Tunamrahisishia Nacha asipewe lawama kwamba hasaidiagi watu.
Oh yeah.
Tunawarahisishia watu kwamba mtu kama Bea inawezekana kumpata akiwa ni manispaa ya Nyasubi, manispaa ya Kahama, Nyasubi pale.
Sawa.
Unajua Nyasubi ni kubwa kuliko mkoa, kwa hiyo mnivumilie kidogo.
Sawa, sawa, sawa. Eh, sawa. Si tunakuelewa.
Bwana.
Kwa hiyo kwa kuongezea hapo, sio rahisi leo kumpata Bele 9, lakini kwa mgongo labda wa Nacha au wa Traveler au wa Jojo anaweza kupita tu pale studio.
Eh. Mm.
Studio unajua masaa 24 iko wazi, anapiga kitu, tunaangalia nani hapa nafaa.
Oh yeah, true.
Inaweza kuwa sio Chidi tena, akawa Tony labda na dogo mmoja, hata nani, hata mtu yoyote, hata Antonini akapatikana na mtu mwingine ambaye labda hajasikika kabisa kwenye hizi kazi
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Oh yeah.
zilizotangulia, kwa sababu tunategemea tu tunafanya mbili kwa mwaka.
Okay.
Haya majambo yetu mawili kwa mwaka, nadhani tutakuwa tunaelewana, tutoane jasho ili hii manispaa. Tumechoka kusikia watu wanataja A-Town, tumechoka kusikia watu wanataja Mbeya City.
Nice, nice.
Tunataka sasa hivi watu wasikie manispaa ya Kahama, wasikie Nyasubi kwa ukubwa kama ambavyo tumeamua kulifanya jambo hili kuwa kubwa.
Mm. Okay, sasa nimejaribu kuchunguza, niliangalia jambo, hatujalijua bado ni jambo gani, lakini nimeona kuna watu wachache sana kwenye jambo.
Okay.
Nyasubi na watu wengi sana.
Yeah.
Okay.
Ingewezekana wakawepo zaidi ya hawa waliokuwepo. Target ilikuwa ni nini kuweka watu wachache kwanza ili tuone namna gani jambo limekaa. Nadhani Duda akituambia itakuwa ni njema sana. Wewe si ndo creator? Eh.
Yes. E bana, obvious jambo zuri ni lile linalokuwa chache alafu likavutia.
Eh. Mm. Okay. Mm.
Nyasubi kuna vichwa vingi sana, ndio maana tukasema kuna hii imekuwa ya kwanza, kuna ya pili pia inakuja.
Mm. Oh yes. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Ukiachana na hivyo, kwa sababu sisi ni familia moja, yaani ukiachana na mziki tumeshaanza kucheza mpira tukiwa watoto, umeona?
Mm.
Ndio maana hata hili jambo kulicreate, kulitengeneza imekuwa simple sana, alafu kila mtu anamuelewa huyu yukoje, huyu yukoje, kwa kila kitu kimeenda on point yani.
Mm. Oh yes. Mm.
Oh yeah.
Wow.
Yeah.
Anyway, hapo hapo na ndio ambapo nilikuwa nakuja.
Nice. Sawa.
Mimi bwana nafikiria mbali sana, nawaza sana.
Nakuelewa Shaka. Nakuelewa Shaka.
Niliwaza nikasema tumeianza kwenye muziki.
Mm. True.
Kuhakikisha tuna Antonini, sijui tuna Tony, tuna Buda, tuna Chidimentary, tuna nani.
Yes.
Tumekaa pia tukafikiria kwenye upande mwingine wa kuhakikisha, kwa sababu kama tunavyosema Nyasubi na vitu vingi na mambo mengi na talents nyingi, na hao wengine, kwa sababu kuna hao wengine wanaweza wakakaa wakasema da, kaka zetu wa muziki kutoka Nyasubi wao wameshafanikiwa bwana, kaka zetu wameshafanikiwa, lakini sisi tunacheza mpira, kaka zetu wa mpira hatuwaoni, hatupo, labda sisi wengine ni mabondia kina Mandonga, tunatamani siku moja hatuna kaka zetu wengine kwenye sekta hiyo.
Mm. Kaka zetu bana, kaka zetu, Kabisa tunachapana ngumi. Mm.
Nini tumefikiria kufanya kwenye sekta nyingine apart from hiki tulichokifanya kwenye burudani?
Kwa tuna burudani burudani hizi.
Yes. Kitu cha kwanza tunao watu wa modeling kutoka Nyasubi.
Okay, na mtu wa modeling aje hapa sasa hivi.
Yes.
Nadhani
Tunaanzia hapo hapo.